J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Timu anazokutana nazo Young Africans inawezekana akakutana na timu za aina ipi, lakini pia ugumu utakuwa wapi zaidi?
Kabisa, swali zuri sana Babu Ali. Umezungumza kwa uzuri kabisa. Kadri mashindano yanavyokwenda mbele, kadri hatua za michuano zinavyopigwa kwenda mbele, ndivyo ugumu wa mashindano unaongezeka. Sababu huwa ni moja, yani ni sawasawa na kundi la ndege, si ndio? Wanasema ndege wengi wanaruka kwenye anga la kawaida, si ndio? Anga la kawaida, anga la juu. Lakini kadri unavyokwenda kwenye anga la mbali, yani zile highest skies, ndipo unakutana na ndege wakubwa ambao wenye maajabu kama eagle. Ndio maana mojawapo kati ya sifa nafikiri ziko 6 kama sio 7, zile 7 characteristics of eagle. Kwamba kuna ile moja wanasema eagle fly alone, kwamba eagle anapenda kuruka peke yake, si ndio? Si eagle has a vision, kwamba eagle anaona mbali sana. Lakini kuna ile moja wanasema in the highest skies is if you find another bird, in those highest skies you find another eagle. Yani katika anga za juu zaidi, kama utampata ndege ambaye ni ndege mwingine kwenye anga hilo, basi huwa anakuwa ni eagle mwenzake. Kwa maana nyingine ni kwamba unapokwenda hatua za juu zaidi, haukutani tena na timu ndogo ndogo, haukutani tena na timu ambazo zimeonyesha udhaifu kwenye mashindano husika. Unakutana na maigo, unakutana na matai ambao hawa ndio eneo lao ambao wanapenda kuruka. Kwa hiyo ni kawaida. Na bahati nzuri ni kwamba ili uwe bingwa ama ufike katika hatua za juu, lazima uhakikishe unawatoa mabingwa, lazima uhakikishe unawatoa wapinzani wagumu. Amefanya hivyo hata kwenye hatua ya makundi. Sio kwamba alikuwa na watu wepesi. Angalia wakati anawatoa Asasi wale wa Djibouti, second round iliyofuatia akapewa nani? Kigogo kutoka Omdurman. Kwa maana ni timu ambayo inashiriki hatua ya makundi year in year out. Hata msimu uliopita kabla ya hali ya sintofahamu ya amani nchini Sudan, wamecheza hatua ya makundi El Merreikh Omdurman, sivyo? Kwa hiyo umekutana naye kwenye second round umemtoa. Umeingia kwenye kundi tu unashangaa hali huyo hapa, bingwa mtetezi, au sio? Unashangaa timu iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo Algeria, Shabab Riyadh Belouizdad, huyu hapa, ambao ndio timu ambayo imecheza quarter final mfululizo pia, wakitolewa na vigogo sasa. Walitolewa na Mamelodi, kuna wakati walitolewa na Esperance Sportive de Tunis, kuna wakati walitolewa na National Al Ahly, kuna wakati walitolewa na Wydad Athletic Club Casablanca. Kwa hiyo unaweza ukaona ulikutana pia na Belouizdad, unakutana pia na Medeama ambaye ni kigogo mwingine kwa sababu alikuwa ndio bingwa nchini Ghana. Amesumbua pia kwenye hatua ya makundi na wachezaji na Sowa na Fonjo, Lomoti na kadhalika. Lakini unakwenda sasa kwenye hatua ya mtoano ambayo kwa vyovyote vile yeyote ambaye utapewa kama opponent wako utatakiwa kumface kwa machozi, jasho na damu, kwa nguvu na akili, sio? Lakini Babu Ali, lazima mtazamaji wa J&R Mtita TV atapaswa kufahamu nini kinafanyika kwenye draw na unapangwa kukutana vipi na mpinzani wako kwenye hatua ya mtoano. Iko hivi, mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni kwamba tunapozungumza hatua ya mtoano kwa maana ya quarter final ama robo finali kwa Kiswahili, kwa fomati hii mpya ya timu 16 katika hatua ya makundi, ni kwamba kila kundi katika yale makundi manne lazima zitapita timu mbili ambazo ndizo zimeongoza, namba 1 na namba 2. Wakati wa kwenda kufanyika kwenye draw ile ya hatua ya mtoano, kinachofanyika mara zote, timu zile ambazo zimeongoza makundi kuanzia timu iliyoongoza kundi A mpaka kundi D, maana utazipata timu 4 zilizoongoza makundi manne, wanakuwa wana poti yao, sivyo? Lakini timu zilizokamata nafasi ya pili, yani runners up ya kila kundi, wanakuwa wana poti yao, maana yake chungu chao tofauti. Sasa namba 1, format inasema kwanza wale wote ambao wamemaliza nafasi ya pili watapangwa kuanzia viwanja vyao vya nyumbani, alafu watakwenda kumalizia ugenini. Waliomaliza nafasi ya pili, maana waliomaliza nafasi ya kwanza wale top of the groups Watapangwa kuanzia ugenini, watamaliza nyumbani. Wakati mwingine ni advantage, japo sio guarantee ya mara zote kwamba itakuwa ni advantage kwake, sio? Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, wewe umemaliza nafasi ya kwanza au ya pili, hatua ya robo finali, kamwe hauwezi ukakutana na timu ambayo ulikuwa nayo kundi moja. Maana yake ni kwamba Young Africans haiwezi katu kucheza hatua ya robo finali dhidi ya National Ahly kwa sababu wamemaliza kundi moja. Whether Young Africans kwenye mchezo wa Ahly atashinda na kuongoza kundi, ama Ahly atashinda kuongoza kundi, ama wakasare na Ahly kuendelea kuongoza kundi, hawatakutana. Hivyo basi Young Africans kwa nafasi atakayokuwepo, kama atamaliza kwenye nafasi ya pili, atapewa mshindi wa kwanza wa makundi, either la Mazembe na Mamelodi Sundowns, la Petro Atletico Esperance Sportive de Tunis, ama la Simba Sports na ASEC Mimosas. Na hapo Babu Ali ndo kamoyo chako kanabubujikwa na katabasamu fulani kwamba unatamani tamani hivi tokee Simba na Yanga kwenye magrupu yao, mmoja amalize top, mmoja grupu lingine amalize second, si ndio? Kwa Simba tayari ni ngumu kwa sababu ASEC kashagonga pointi 11. Mechi ya mwisho Simba leo hii ana pointi ngapi? 6. Akishinda Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy atakuwa na 9. Kwa hiyo kwa kundi la Simba tayari atamaliza wa pili. Kwa hiyo hapo manake maombi ya watu wengi Young Africans akatop ile group kule kwa Ahly ili basi ipatikane dabi kwenye Champions League. Tunaona wenzetu zinatokea hapa hapa Afrika, achana tu na Ulaya, sijui El Clasico unakuta nusu finali ya Champions League. Hapa juzi tumeona Ahly na Zamalek ilikuwa finali ya Champions League, mechi ya msimu wa kwanza kabisa wa Pitso Mosimane anabeba ubingwa, si ndio? Inatokea sana, si ndio? Kuna wakati unaona timu zinazotoka nchi moja zinakutana kwenye hatua ngumu. Etoile Sportive du Sahel, unaona labda Wydad Casablanca na Raja, yani ni clash za Titans, mechi ya karne, game of the century, sio? Kwa hiyo utaona kwenye hatua makundi basi Young Africans atakutana na mtu atakayemaliza kwenye position tofauti na aliyopo yeye, lakini kwenye makundi mengine tofauti na kundi lao D ambalo alikuwepo. Hii ni kumaanisha kwamba Young Africans sasa kwa hapa ilipo, kama itataka kupata advantage ya kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani, piga wagaragaza watatakiwa wakamfunge Ahly pale Cairo ili awe wa kwanza apate advantage ya kuanzia ugenini dhidi ya timu itakayokuwa imemaliza nafasi ya pili kwenye makundi tofauti na kundi ambalo lilo. Kwa hiyo ndio unaweza ukaiona. Na ukiangalia haraka haraka, tulikuwa tunaangalia off mic Babu Ali, namna ambavyo misimamo ilivyo kwenye makundi. Unaona kwenye makundi takribani yote ukitoa la ASEC Mimosas na Simba, si ndio? Ndio kundi ambalo wa kwanza kashajulikana, wa pili tu ndio nafasi bado iko wazi wazi hapa, kwa sababu Wydad ikitokea kaenda kumpasua ASEC kule, Simba akashikiliwa hapa na Jwaneng Ngeiza sare ama kufungwa, shughuli bado ni nyeupe, si ndio? Lakini kwenye makundi mengine unaona Mazembe na Mamelodi, mechi ya mwisho shughuli inaishia Pretoria, Lucas Masterpiece Moripe Stadium, Tupi Sengleba kunguru wa Lubumbashi wanakwenda pale kucheza na Masandawana ama Bafana la Style, the Brazilians. Kwa hiyo wao itaonekana nani anamaliza top kwa sababu wote wana point 10 10. Na mechi ya kwanza ya head to head Mazembe alishinda 1-0 bao la Gladi Likonza. Kwa hiyo ikitokea Mamelodi akashinda kwa ushindi huo wote ataongoza kundi kwa sababu atakuwa na pointi 13. Ikitokea wamesare, Mazembe ataongoza kundi kwa sababu kwenye head to head atakuwa Mazembe yuko juu. Mazembe akishinda tu. Kwa hiyo wale kundi lao bado liko 50-50. Mazembe anahitaji matokeo mawili tu, either sare ama ushindi. Vivyo kwa Mamelodi Sundowns anahitaji ushindi tu ili kutop group, si ndio? Kwa hiyo nani ambao tayari wameshafuzu mpaka sasa hivi ndo hawa wa ASEC Mimosas point 11. Mazembe na Mamelodi wote point 10 10. Wanaonekana wale kina Nouadhibou na Pyramids wote wana point 4 4, hawawezi kufika pale hata mechi ya mwisho wakishinda. Vivyo hivyo Atletico Petroleo de Luanda. Hawa ndo wana story ya kufurahisha msimu huu. Unajua raundi ya 5 imetamatika. Hii ndiyo timu pekee kati ya wanaume 16 waliocheza hatua ya makundi msimu huu kwenye mizunguko mitano ambao wavu wake haujaguswa hata mara hii. Babu Ali, wavu wake ni mweupe mpaka sasa hivi, ni clean sheet.
Shuka safi kabisa.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.